Mtazamaji, rais wa klabu ya Dar es Salaam Young African Kuala Lumpur Malaysia, Engineer Hersi Said ameendelea kupaa ama nyota yake imeendelea kung'ara baada ya leo hii COSAFA Award 2023 Johannesburg, South Africa kumwalika. Amesema imekuwa ni heshima kubwa kwangu kualikwa na kupata nafasi ya kukabidhi tuzo ya Lifetime Achievement kwa legendi wa soka la wanawake katika ukanda wa kusini mwa Afrika, COSAFA ikienda kwa JANINE van WYK. Mwanasoka huyu JANINE van WYK mwenye rekodi ya kucheza mechi nyingi zaidi barani Afrika akiwa na Banyana Banyana kwa zaidi ya miaka 19, amecheza michezo 185 akimzidi nguli wa soka la kiume Hamid Hassan wa Egypt. Huku akiwa nahodha kwa zaidi ya miaka 10, amekuwa na mchango mkubwa kwenye soka la wanawake hata baada ya kustafu kwa kuanzisha timu ya vijana. Leo mchango wake huu unatambuliwa rasmi na COSAFA, na kupitia tuzo hizi kwa heshima na taadhima nimepewa nafasi hii adhimu ya kukabidhi nishani ya COSAFA Lifetime Achievement Awards 2023 kwa mwanadada JANINE van WYK. Pongezi kwako legendari wa soka la wanawake barani Afrika JANINE van WYK. Nikimnukuu rais wa klabu ya Dar es Salaam Young African Kuala Lumpur Malaysia, Engineer Hersi Said akiwa pale nchini Afrika Kusini akiendelea kuchanja mbuga kutengeneza rekodi nyingi zaidi katika historia yake ya kusimamia mpira wa miguu, lakini mafanikio makubwa zaidi ya maisha yake ya kandanda. Endelea kutazama chaneli hii kwa ajili ya kupata taarifa mbalimbali, lakini pia usisahau kupata notification ya taarifa ambazo unakuwa tayari umesha subscribe channel hii. Mimi ni Geoffrey Moses Kalunduka, rais wa Wanyakyusa TZ Tanzania.